Kimekuwa dhaifu sana kwa Mkristo. Tumekuwa tukijifunza unabii, mara sanctuary, mara sijui the little horn, wengine wanalala. Tumejifunza mambo mingi sana kwa Biblia, lakini kuna jambo moja ambayo sisi kama Wakristo tumefifia, na waliokuwa katika lesson leo. Lesson nilipokuwa na nyamaza pale, lesson kwa ujumla ni ibada. Lesson ya kocha ambayo imeisha leo, ama haijaisha?
Imeisha.
Imeisha. Ni ilikuwa ibada na imani. Kwa hivyo tulikuwa tunahimizwa kuhusu ibada ya kweli. Saa hii tuko katika nyakati ambazo mtu, hata sisi ambao tunajiita Wakristo, hatuwezi kuwa na imani ambayo Paulo alikuwa nayo. Mitume wa Mungu saa zingine huwa nakaa najiuliza, je, hawa mitume walikuwa wanadamu kweli kama mimi? Je, hawa mitume walikula chakula ambacho nilikula? Walikaa katika dunia ambayo mimi nimekaa kweli? Kwa nini? Tumtazame mtu kama Paulo. Walikuwa katika safari siku moja na Silas. Kuna wimbo tulikuwa wadogo tulipenda sana kuimba hata shule. Wenye wameenda church za Sunday wanaijua. Paulo na Sila waliomba. It was a joke.
Waliomba.
Sisi tuliimba kama mchezo. Lakini unapotazama ule wimbo, mtunzi aliutunga ukuwa wimbo mchache ama wimbo ambao ulikuwa tu aliutunga kiulegevu. Lakini unaporudi kwa maandiko utapata ya kwamba Paulo na Sila walipotupwa gerezani walifanya nini? Waliomba, walisifu. Hawakukaa pale wakaanza kulaumu Mungu, kwa nini ukakubali sisi watu? Yaani Yesu, unajua walikuwa wanatembea na Yesu. So hawakukaa pale waanze kulaumu Yesu, sasa si ukienda ulituambia utakuwa na sisi, kwa nini sasa tena tumeingia katika gereza? Lakini what they did, walianza kuomba. They prayed vigorously.
Amen.
Sio kuomba tu, Sio kukaa chini kwa kitanda na kusema Mungu asante kwa sababu umeniamsha asubuhi. No. Waliomba, walisifu. They were in spirit. Lakini maombi yetu mengi hayako katika roho. Ndiposa unasikia unapoenda kwa makanisa mengine utasikia mtu akisema akikuja hapa, hai, Waadventista, hai, hiyo maombi yenu inafika kweli? Because wamezoea ile vigorous, yani ile kupiga kelele. Lakini sisi na sisi Waadventista ambao Mungu ametupatia ukweli, hatutaki kutumia ule ukweli pia kwa maombi. Nilitaka tujifunze kuhusu maombi na tujiulize swali moja. Je, Mungu anasikia na anajibu maombi yetu? Je, ni kweli maombi ambayo unajifungia kwa nyumba, kwa room yako, unalilia Mungu anayasikia? Je, uchungu ambao unaomba nao ukuwa nao, That burden that you have while you are praying, does God listen to that? Mungu anasikia kwa hayo maombi. Kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, nisomee.
Luka
Luka ngapi?
Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza.
18 mstari wa kwanza.
inasema, akawaambia ya kwamba mfano ya kwamba imewapasa kumwomba siku zote Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Kidogo tu. Imempasa kumwomba Mwenyezi Mungu, usifunge pale.
Imempasa kumwomba Mwenyezi Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Yesu Kristo alikuwa anaambia wanafunzi wake. Na Yesu, ukitazama mafunzo mengi ya Yesu, Yesu angechukua tu, angeona tu kitu kama ni shamba amepata pale, shamba ambayo limelimwa vizuri, angeona ya kwamba kama nitawapatia mfano na lile shamba mtaelewa. Kwa hivyo Yesu analeta dhana ama analeta mfano wa mwanamke mmoja, mwanamke ambaye alikuwa mjane. Tuendelee. Verse 2.
Verse 2. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Kulikuwa na judge. Kadhi ni judge, si ndio? Wenye wamefanya fanya history. Kulikuwa na judge ambaye alikuwa katika kijiji fulani. Na yule judge nyakati za kitambo walikuwa wanaamuliwa na judges. Kumbe yule judge hakumcha Mungu wala hakujali kuhusu Mungu. Akafanya nini yule judge?
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Ni hivyo hapo kidogo hapo. Yule mwanamke alikuwa mjane, na kama ingekuwa kwa mafikra yangu, huyu mjane alikuwa anasumbuliwa kwa sababu ya shamba. Wajane wengi wanapoachwa na wazee wao, sana sana ndugu ya wazee wao wanawasumbua kwa sababu ya mashamba, mipaka. Oh, hii mpaka haiko imefika hapa. Kumbe yule mjane akaona ni vizuri wacha akimbilie kwa jaji. Anatembea pale kwa jaji. Jaji anaenda, na kwa sababu ni mjane, kwa sababu ni maskini, yule jaji hana shughuli na yule mjane. Lakini yule mjane kuna jambo moja ambayo alifanya. Hakukoma, hakukata tamaa. Aliona ya kwamba huyu jaji ndiye tu peke yake aliyekuwa na msaada wake. Akasema ya kwamba mimi nitarauka asubuhi saa 7 jioni, nitaenda kila siku, nitaenda kila dakika kwa huyu jaji, ndiposa nipate haki yangu.
Amen.
Na wakati yule mjane alikuwa anaenda, hakujali yule jaji atasema nini, hakujali watu wangesema nini, hakujalishwa na chochote, lakini borake afanye nini? Apate haki yake. Na siku moja yule jaji akasimama na akasema hivi. Kumbuka ni mtu ambaye hakumcha Mungu, hata hamjui Mungu, alikuwa ametosheleka na maisha ya dunia. Lakini akasema, huyu mjane nitamfanyia nini ndiposa aache kunisumbua? Amekereka, amekuwa sasa hata amechoka na yule mjane kuja kila asubuhi, kuja kuitwa, kuja kuamshwa asubuhi, kuja kupigiwa mlango usiku, na yule mjane akihitaji haki yake. Yule judge akasema hivi, huyu mwanamke nitampatia haki yake, ndiposa awache kushinda akifanya nini? Akinisumbua. Mjane hakukata tamaa, na kwa sababu hakukata tamaa, yule judge akampatia haki yake. Ni nini ambacho tunajaribu kujifunza kwa hii story? Kwa Wakikuyu kuna hii kitu inaitwa kugiginyana, yani pressing on. Wakati unasikia Paulo anasema yani I am pressing on, ni kwamba anang'ang'ana, anang'ang'ania pale, hata kama ni pagumu kiasi gani, anang'ang'ana, hakati tamaa, hachoki. Nilikuwa nataka tuongelelee kuhusu maombi, ndiposa tukaweza kuendelea katika hiyo verse. Maombi ni nini? What is prayer? Maombi ni nini? Maombi ni kufungua moyo. As in, it is the opening of the heart to God. Kujifungua moyo wako kwa Mungu.
Vile kwa rafiki. Mami, nikuulize, unapokasirika kabisa, tuseme umekasirishwa na mzee, unaamka asubuhi unasema na hii mambo, umenyamaza miezi 6 yote, umenyamaza tu, unatazama, unaangalia, unachukua simu yako, unaingia kwa phone book, unaenda unatafuta yule rafiki yako, a secret friend, a secretive friend ambaye unaamini ya kwamba hata ukimwambia chochote inaishia pale, ambaye unamwamini ya kwamba atakupatia mawaidha yale mazuri. Maombi, unaenda unamwambia chochote, everything that you are passing through, unaenda unamwambia. Vivyo hivyo tunaambiwa ya kwamba maombi ni njia ya kujifungua moyo wako kwa Mungu kana kwamba ni rafiki. Wakati mwingine kuna mtu aliuliza, je, ni vizuri kufunga macho mtu akiomba? Ni vizuri? Aya, je, nikikuja kwako nikiwa rafiki, huwa nafunga macho nikikwambia mambo yangu? At a times we need to talk to God like our friend, like our father, like our mother. Venye Mungu Kristo akatuambia ya kwamba kama vile kijana hawezi ambia babake, baba anahitaji samaki, na baba akampatia mawe ama nyoka. Vivyo hivyo tunapoendea baba yetu mzazi, our physical father, unaenda unamwambia dad, dad, you know what? Nimefukuzwa shule. Dad, nataka shamba yangu. Dad, I want this and that. So vivyo hivyo ndivyo tunapaswa kuendea Mungu. Mungu anatuambia yuko karibu na sisi. Yaani tunajifungua mioyo yetu kana kwamba tunajifungulia rafiki. Kwa hivyo kama unaenda kuomba peke yako, unaenda kuomba kwa room yako peke yako, unapaswa kufanya nini? I think unapaswa uongee na Mungu kama rafiki yako. Unamwambia Baba, unajua nahitaji 1 2 3. Give it to me. Maombi ni nini? Prayer does not change God. Maombi hayabadilishi Mungu. Hayabadilishi Mungu. Status ya Mungu ni ile ile, upendo. Lakini maombi inafanya nini? Inabadilisha sisi na our relation to God. Inatubadilisha mahusiano yetu mimi na wewe na Mungu. Maombi inatu place in the channel of blessings. Inatufanya tuwe katika njia ya mibaraka ya Mungu tunapoomba. Tunapoendelea kuomba, tunapokuwa ya kwamba tunasisitiza sana katika maombi, tuna press on katika maombi, Mungu tunawekwa katika channel ya mibaraka na Mungu.
Amen.
Prayer is the key in the hand of faith to unlock heaven's storehouse. Unapoomba uko na kifunguo. Ni nini umekosa? Mami, saa hii Ruto amesema unga ni sijui 250, sijui nimewahi nunua unga lini, sijui. Hiyo sasa si tunajua tunanunua. Imefika pesa ngapi? Kwa Mungu the storehouse haikomi. Lakini ni nini tunahitaji? Funguo. Na ile funguo tutaitoa wapi? Kupitia maombi. Kwa maombi na imani. Tunapoomba kwa imani, tunapoomba bila kukata tamaa, tunapoomba bila kuangalia these people will, what will they say? Ni nini itatendeka? Eti kwa sababu naomba. Majirani watasema nini? Ni kwamba tutakuwa na mibaraka ya Mungu. Tutakuwa na kile kifunguo cha kufungua chochote katika ile storehouse ya baba yetu. Kuna mama mmoja alikuwa ni mjane, amefiwa alafu akafukuzwa kwa familia yake.
So yule mama alibaki na watoto wadogo kiasi hii na wengine wadogo tu, amelea wale watoto. So siku moja akitupatia ushuhuda anasema, let me tell you, Mungu anajibu maombi na Mungu anasikia maombi yetu. Kwa nini?
Amen.
Unapoita Mungu ukiwa sincere, umezunguka hauna pesa, umezunguka, Mungu kweli anajua watoto hawana chakula. Kwa hivyo utakapopiga magoti, Mungu ako pale anakungojea umuombe. Baba yetu ni tajiri. He is rich in everything. Be it knowledge, wisdom, hekima, ujuzi, mali. Baba yetu ni tajiri. Na nikisimama hapa, nasimama kama ushuhuda ya kwamba Mungu ni tajiri. Na haijalishi wewe ni nani, haijalishi watu wanakuona namna gani, lakini Mungu wetu anaona ya kwamba unapomkumbuka na umuombe, utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri kiroho na pia physically, katika maisha ambayo tunaishi na pia maisha ya kiroho. Daudi aliishi kwa sababu ya maombi. Daudi angemkosea Mungu sana, lakini jambo muhimu Daudi alifanya, na alijua siri, alijua siri ni maombi. Angeenda kuomba Mungu msamaha, na Daudi akawa ameweza kuishi katika hii dunia. Maombi hayamleti Mungu chini kwetu, lakini maombi yanatupeleka juu kwa Mungu. Kwa hivyo tunapoomba tunazidi kukuza ule uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. So the prayers does not bring us down to us, does not bring God down to us, but brings us up to him. Tunazidi kujenga uhusiano wetu na Mungu. Lakini swali ni, je, Mungu anajibu maombi ya aina gani? Mambo matatu peke yake ndio tutasoma na yenye nimetoa katika fungu Luke chapter 18. Number 1, God hears the prayer of the humble. Mungu anasikia maombi ya mnyenyekevu. Yesu anapeana mfano na watu wawili ambao walienda kuomba. Mmoja alikuwa Mfarisayo, mwingine alikuwa mtoza ushuru. Mfarisayo alijua ya kwamba yeye anajua kila kitu katika kanisa, ama alikuwa amesoma, alikuwa msomi wa vitabu, alikuwa mwanatheolojia. Lakini mtoza ushuru alijua ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Mtoza ushuru, Mfarisayo anapokwenda kuomba anajipiga kifua kama vile sisi wengi tunafanya. Mungu si unajua mimi ni sabato sikosi. Mungu si unajua mimi ni chorister. Mungu si unajua mimi kiongozi wa wamama. Mungu si unajua mimi najua kila kitu katika kanisa. Amri si unajua Mungu naziweka. Si unajua hata nafasi. Mungu si unajua hata zaka na sadaka natoa. Akajipiga kifua. Mtoza ushuru alipoenda pale kuomba, anaambia Yesu, anaambia Mungu, Baba, hata sistahili kusimama mbele ya macho yako, hata sistahili kutazama uso wako. Kwa nini mimi ni mwenye dhambi? Nisamehe. Lakini Yesu anasema kwa kweli mtoza ushuru alitoka pale akiwa amesamehewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu anasikia maombi ya wanyenyekevu. Tunapojinyenyekeza, tunapomuomba Mungu katika ukweli, in the truth, sisi wenyewe tunajijua. Unajijua, najijua. I know my weakness. I know where I've gone wrong. Tunapoenda kwa kweli tunaambia Mungu, oh God, sistahili kusimama mbele yako. Ni kweli kwamba Mungu anasikia na anajibu maombi yetu, na atakuwa anaenenda na sisi kila wakati. Those who have a humble, trusting, contrite heart, God accepts and hears their prayers. Mungu anasikia maombi yao ambao wanaenda wanavunjika moyo wao. Moyo Vunjika kwa Mungu ni kwamba Mungu sistahili, Mungu siwezi bila wewe. Mungu ni kweli hii dunia Baba, siwezi tembea bila wewe. Mungu anasikia maombi. Mungu anajibu hayo maombi, sio kusikia tu, mbali pia kuyajibu. Na Mungu, hata kama ulikuwa katika obstacles gani, hata kama ni nini ilikuwa inakusumbua, Mungu anajibu na anakusaidia kuovercome. Wakati Paulo anaitwa na Mungu na anaitwa, anaanguka chini kwa sababu ya ule mwangaza ulikuwa mwingi. Paulo anasikia sauti inamuuliza, Paulo, Paulo, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Mbona unanitesa? Anamuuliza, ni nani Mungu wangu? Sauli alijua ya kwamba alikuwa anatenda dhambi, lakini wakati ulipofika, yani wa kukutana na wokovu wake, Sauli anakubalia, anakuwa humble, mtu ambaye alikuwa muuaji, anavunjika moyo wake, anakubali. Na ndiposa Mungu anatumia Paulo sana katika utumishi wake na katika mataifa ambayo ni ya Gentiles. Paulo anaeneza injili sana, anafanya kazi ya Mungu kwa sababu alijikubali ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, hakujipiga kifua. Namba 2, Mungu anasikia na anajibu maombi. John 14:14. Tusomee Yohana 14:14.
Inasema, amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka.
So huyu ni Yesu alikuwa anajidhihirisha. Anajaribu kusema ya kwamba mtume sio mkuu kuliko yule ambaye amefanya nini? Amemtuma. Kwa hivyo ni lazima hawa mitume wa Yesu wangemfuata ama wangekanyaga katika steps zake. Anasema ya kwamba unaponiamini ni kwamba chochote utakachoomba nami nitakupa. The Lord will certainly hear and answer the prayers of his workers if they seek for the counsel and instructions. Tunapozitafuta njia za Kristo, tunapozichunguza mienendo ya Kristo, amri zake, ni nini ambacho Kristo anahitaji tufanye? Kama ni maombi, anahitaji tuombe namna gani? Je, Kristo alikuwa anaomba namna gani? Je, Kristo alikuwa mwombaji? Tunaweza kuzifuata nyayo zake. Kristo amekuja katika ulimwengu ambao uko na dhiki na shida nyingi, mateso mengi. Anapokaribishwa katika ulimwengu huu, anapokaribishwa katika ministry yake, Kristo anakaribishwa na temptations ambazo zilikuwa kali. Lakini kwa sababu ya kushinda hizi temptations zote, Kristo anaomba. Tunapata ya kwamba Kristo alikuwa na mlima ambao alikuwa anaenda kuomba. Kristo alijua ya kwamba siri moja tu ni kuomba. Alijua siri ya kushinda majaribu yote ni kuomba. Lesoni ilikatuambia ya kwamba we should live like Christ's life. Si kana kwamba sisi tutakuwa Kristo, lakini tutakuwa tunaishi na mienendo ya Kristo akiwa duniani. Kama Kristo na ndiye aliyekuwa Mungu alikuwa anaomba na Baba yake anasikia yale maombi na anamjibu. Je, sisi? Je, sisi lazima tuombe? We should engage ourselves in prayers. Lazima tujifunze kuomba, ndiposa tukaweze kuishi na kushinda yule mwovu shetani. God hears the prayers of all who seek him in truth. He has power that we all need. Unapo Mtafuta Mungu kwa ukweli bila unafiki. Wakristo wengi siku hizi katika kanisa tumekuwa wanafiki. Tunakuja kujaza kanisa. Ndiposa unaona hata tunapoenda kuomba, maombi sana sana, sitasema haijibiwi, lakini haina impact. Because tumekuwa wanafiki. Tumekuwa watu hawajali ni nini ambacho kinatuleta katika kanisa. Lakini maandiko inatuambia tunapoomba, tunapomtafuta Mungu kwa ukweli, kwa ukweli, unajua huu ukweli ni wewe utajua, sio mimi. Siwezi jua ukweli yako. Ni wewe na mimi tujichunguze ndani ya mioyo yetu, tujue ukweli wetu. Tunapochunguza maandiko kwa ukweli, tunapomuomba Mungu kwa ukweli, in the real truth ni kwamba Mungu anatusikia na atajibu maombi. Hebu nikupatie mfano tu. Kumbuka wakati ulikuwa unaomba, ile kuomba general, na unapitia tu maombi. Na ukumbuke wakati mmoja ulikaa ukalia, ukalia, ile jambo ambalo ulikuwa unaombea likawa linakuumiza kwa roho sana. Ujiulize ni kati ya mambo gani ambayo Mungu alijibu, na anajibu haraka. Kuna maombi ambayo Mungu anajibu instantly, na kuna ingine Mungu anafanya nini? Anangojea. Because hautaniambia ni kasichana kadogo ka form 4 ama form 2 ambaye anaomba mzee, Mungu hatampatia. Kuna vitu zingine Mungu hajibu, anasema ngoja wakati wake ufike. Number 3, nilitaka tu tusome mambo matatu. No sincere prayer is lost. No sincere prayer. Sincere ni kusema nini na Kiswahili? Waswahili.
Uaminifu.
Uaminifu. Kuna jibu, kuna jina ingine mwafaka? Hiyo tu. Hakuna maombi ambayo ni sincere. Sitatumia Kiswahili sasa. Hakuna maombi ambayo ni sincere hupotea. Mwimbaji mmoja wa kidunia akasema kwa Mungu hakuna dustbin. Na hapo nitakonka na yeye. Mungu hana dustbin kama wanadamu. Unapoenda interview na yule interviewer aone umepeleka zile barua zako na hakutaki. Haswa kwa boy child. Nimesikia watu wameongelelea boy child sana hapa nje. Haswa kwa boy child. Tumeenda na wewe na mimi tunafanya the same major, alafu tunaenda the same job, na mimi ni lady. Bear me witness, yako itawekwa kwa dustbin. Pale kwa dustbin itawekwa, mimi nichukuliwe. Na labda mimi sio qualified. Kwa nini? Mwanadamu ana ubaguzi. Mwanadamu ana kijito. Lakini Mungu na yeye, Mungu hajalishi wewe ni nani. Yaani I like Mungu hakujali Daudi ni nani. Mungu anatuma Samuel, anamwambia enda ukamtie Daudi, ukamtie mfanyikazi wangu mtoto mmoja wa Jese mafuta awe mfalme. Lakini Samueli ni nani? Anaenda, anatazama kimo, anatazama maumbile, anatazama sura. Baba ya Daudi pia yeye anatazama, anaona hawa wote ndio wanapaswa kuwa wafalme. Samuel anapojaribu kumwaga mafuta, Mungu anamwambia sio huyo. Hey Mungu. Sasa Samuel, Mungu, kwani ulikuwa unataka nani? Si huyu, huyu ametoshana, ni mzuri, uko na unajua wakati wa kitambo watu walikuwa warefu warefu, sio kama sisi saa hii.
Wanononono.
Hatujulikani kwenye tulitoka. So huo wakati watu walikuwa wakubwa wazuri, as in Bible inasema they were handsome men. Hey, sijui handsome inamaanisha nini in our generation. Pastor atatuelezea hiyo, sijui.
Amen.
So Samuel anaangalia ile handsomeness iliyokuwa na vijana wa Jese. Kumbe kuna kengine kadogo.
Maandiko kwa Biblia in that first Samuel inasema ya kwamba wakati vijana wote walipita, Mungu akakataa. Na ndiposa Samueli anasema, anauliza baba yake, kwani kuna mwingine? Lakini baba yake, imagine your father, binadamu ni binadamu hata awe nani. Anamwambia, oh, kuna kengine. Just listen to that terminology. Kuna kengine. Kako wapi? Sio mtu. Madharau, dhihaka. Lakini hako kengine, Mungu hakutaka huyu mwingine. Mungu alitaka hako kengine, hako kadogo ndiko Mungu alitaka. Kumbe tunapojitolea kwa Mungu, wale ndugu wa Daudi walijiona ni wakubwa. Tunautazama mpaka wakati wanapoenda kupigana na alikuwanga anaitwa nani? Goliath. Walipokuwa wanaenda, Daudi anapita pale anawauliza, eti mfalme amesema mwenye atafanya nini? Mwenye atamuua atampatia nini? Eliab ndugu yake anamwambia, toka hapa, kazi yako ni ya kuleta chakula, sio ya kuja vitani. Unafikiri utapiga? Mungu hachagui ni nani ambaye anabariki. Unapojitoa kwa Mungu, every sincere prayer is not lost. Daudi alikuwa amechaguliwa na Mungu. Daudi ingawaje alikuwa kijana mdogo, Mungu alitaka afanye kazi yake. Na ni kwa kweli Daudi hakumwangusha Mungu. Daudi alijitolea kwa Mungu tangu kutiwa mafuta. Haijalishi wewe ni nani. Ati haijalishi unatoka kwa background gani. Shadrach, haijalishi ni wewe peke yako uko hapo. Kwa hiyo familia ambayo anajua Seventh Day Adventist, unajua ukweli. Hey, si uko na nuru? Wewe ni nuru.
Amen.
Angaza kwa hiyo nuru. Kuwa lile nuru. Maandiko inatuambia hakuna mtu ambaye anaweza asha candle na akaiweka chini mvunguni. Lakini unaiwasha, unaiweka juu ya kiti ama juu ya meza, ndiposa ikaweza kuangazia wengine, unakuwa nuru. Na kweli unapoenenda na Mungu, Mungu hatakuacha. Every sincere prayer is not lost. Wapendwa, tunapoomba tukiwa katika Roho wa Mungu, tunapomkubali Roho wa Mungu atawale ndani ya mioyo yetu, hakuna maombi ambayo itaenda bure. Kwa nini? Kwa sababu pia wewe hautakuwa unaomba vitu useless. Utakuwa unaomba ukiwa umeongozwa na Roho Mtakatifu. Every sincere prayer is not lost. We pour out our hearts, desire in our closets. We breathe a prayer as we walk by the way, and our words reach to the throne of the monarch of the universe. Wapendwa, wakati mwingine sijui kama umewahi patana na hawa wamama, unapata huyo mama ni kama yuko like miaka ngapi hivi? Miaka 50 hapa ndio wamama wanaanzanga kusumbuliwa na vijana Hapo ndio sasa washalea, so unapata mtu anaenda sasa hata karibu agongwe na gari. Kuna maombi mengine ambayo tunaomba hata kama haujajifungia mahali, unaongea tu Mungu, kama ungenisaidia. You see, God, I need you. Mungu, nataka. Yaani unakuwa hauna nguvu hata ya kwenda kupiga magoti kuomba. Mungu anasikia yale maombi. Mungu anajibu yale maombi. Tunapotembea, let us be walking with prayers. Nasema nini? Unaweza enda, nitapeana mfano gani? Unaweza kuwa unaenda mahali. Let me give an example na vehicles. Tunapopanda gari, wangapi wanakumbukanga kuingia kwa gari hivi na kuomba? Wangapi gari inapoendelea kuenda hivi, unakuwa mawazo yako ni kuomba, ama unaingia TikTok, kazi yako tu ni kucheka. Wangapi tunakumbuka Mungu katika ile safari? At a times sio lazima ujifungie katika nyumba ndiposa tujue unaomba.
Sio lazima uje katika kanisa at the whole day ndio tujue unaomba. No, it is about your heart. Wewe mwenyewe ndani yako na Mungu wako. Jinsi unavyoongea. Nilianza na kusema ya kwamba kama wewe na rafiki yako, ukienda kuambia rafiki yako ya kwamba uko na shida fulani, haufungi macho. Kumbe hata Mungu tunaweza muomba bila kufunga macho. Unakaa kimya, unaongea na Mungu. God is a spirit and God searches our souls. Anatuchunguza ndani ya mioyo yetu. Anajua chenye tunafikiria, chenye tunawaza, venye tunataka kuenda kufanya, Mungu anajua. Kwa hivyo, tunapoendelea katika maisha ya Ukristo, ni vizuri sana kuwa waombaji. Wapendwa, tunahitaji kuomba. There is a need of awakening in our prayers. Friends, there is a need of awakening in our prayers. Tumelala kiroho. Kwa nini tumelala kiroho? Kwa sababu hatuombi. Hatuombi. Sasa kwa sababu ilikuwa Bible study, niko na swali. Je, kuna maombi huwa tunaomba na tunatia shaka? Yaani tunaomba, tunaomba, tuko katikati tunaomba, tunaomba, unafika mahali tu kwa akili yako bado unaomba, unasema hata kama naomba hii sioni kama Mungu atanitendea. It is an open discussion now. Je, kuna maombi kama hayo ambayo inafika mahali tunaanza kumdoubt pia Mungu? Swali kwa darasa. Je, kuna wakati inafika tunaanza kumshuku Mungu kana kwamba hafanyi? Nipeane mfano. Umeshika mtoto wako, si ndio?
Mm.
Ama niseme amina? Amina, sawa. Kumbe ukiwa na mtoto wako, mama, sana sana wa mama, ukiwa na yule mtoto, kama vile yule mama alimpoteza yule mtoto, hakujua pahali yule mtoto alikuwa. Ukiwa na huyo mtoto, tuseme usikie huyo mtoto amegongwa pap na gari. Ni mfano, kumbuka. Yes, ni parable. Amegongwa na gari hivi. Je, what will be your first act? Ama mtoto amekutokea tu shule, amevunjika mkono, wewe kama mzazi utafanya nini? What is your first, eh? What is your first act?
Afike hospitali mwanzo.
Mwanzo hospitali. Sincere, sincere. Iko hivyo. Mwingine? Labda mtoto amegonjeka saa 9 ya usiku. Unajua mtoto ndiye crucial sana.
Mwingine anazimia.
Labda anazimia. Ni nini jambo la kwanza kufanya?
Kuita majirani.
Kuita majirani. Unajua ni sincerity. Yeah, I like the sincerity. Utafanya nini?
Mimi kama
Kutafuta gari.
Kama wewe sasa.
hadi mimi ndaita majirani.
Utaita majirani. Huyu yule atatafuta gari. Brother.
Tatafuta gari ya kumpeleka hospitali.
Mengine itafuata huko.
Kwangu mimi lazima, hata kama si maombi ya kusikika, lazima tu nitakuwa naomba.
Ni sincere hiyo.
Ya, kwangu mimi.
Oh.
Kwa sababu imewahi nipata, najua.
So, friends, at a times tunashuku Mungu. Wakati tunapatwa na jambo la dharura kama hilo la mtoto. Unajua mtoto katika maisha yetu ndiye crucial thing. Mengine yanangoja. Kama ni njaa tutalala, tutakunywa maji chumvi, tulale, kesho itatupata, tutatafuta unga. Lakini mtoto anapokuwa mgonjwa, jambo la kwanza tunafanya wanadamu, sio makosa yetu, it is our nature. Sijasema yoyote ni makosa, hapana, ni nature yetu, ni nature ya wanadamu. So what we do is that we first rush to others. Tunasahau kumbe Mungu yuko. Lakini tunakimbilia majirani. Majirani, Majirani watakuja watakwambia nini?
Kwenda hospitali.
Labda hata ni kurogwa. Hii sio kawaida. Hii ni uchawi. Eh? Kwa hivyo unapopatwa na jambo kama lile, kama vile ndugu amesema, by the way, ni vizuri kuomba. Pengine umepigiwa simu ukiwa kazini, mtoto ni mgonjwa, ndio huyo anaenda. Mungu ndiye alikupatia mtoto. Ala? Mungu ndiye alikupatia huyo mtoto. Hata kama uko kwa kazi, omba. Before you take any action, omba. Na unapoomba utapata ya kwamba hata unapoenda sasa kutafuta zile gari, kwenda kwa majirani, Mungu atakuwa ameshafungua milango. Ukienda kwa madaktari hawatakukalisha, watakuhudumia. Lakini most of the times we doubt God. Swali lingine, na mnijibu, nataka tuongee. Nataka tuongee. Kwa nini huwa tuna doubt Mungu? Mbona huwa tuna doubt Mungu? We, kwa nini una doubtingi Mungu? Maana tu hiyo hiyo haitawezekana.
Okay, unajua in prayers ukiomba kuna God has three answers. Yes, no or wait, si ndio? Sasa unapata kuna ile maombi yenye unaomba, maybe kwa Mungu ni wait, si ndio?
Sauti.
Sasa unaona, unajua ina take a process. Maybe unaweza iongojea for a while ama kitu ina take long, si ndio? Unajua kuna wenye wataomba hadi inaweza enda for many years. So unapata umeomba this prayer na ni ya wait, alafu sasa kuna hii maombi yenye unakuja kuomba baadaye, maybe Mungu hadi alikuwa kujibu, but sasa una doubt, maybe vile niliomba ile request ingine sitajibiwa kama sitajibiwa. So unaona unakuwa na that doubt. Alafu ingine ni maybe imani tu inapungua.
Imani inapungua. Ah, very sincere. Kwa nini tuna doubt Mungu? Why do we doubt God? Swali ingine kwa lilo, unajua aje Mungu amekuwaitisha?
Eh?
Umejua aje Mungu anakujibu wait?
Sasa si ni hiyo sasa ndio huwezi jua. Sasa mtu anatake as sijajibiwa.
Oh, so kwanza hata ukiingia kwa maombi bado uko na ile dhana ya kwamba sasa hii nikiomba kama niko form 2 nikiomba mzee sitapata obvious. Ndio nimemaliza form 4 naanza kuomba V8 sitapata. So we don't know how to pray. We don't know what we need to pray to God. Pastor, why do we doubt God?
Wakati mwingine anachukua muda mrefu na sisi tunapenda vitu vifanyike.
Vitu vya chap chap.
Sasa chap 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 chap. Sasa wakati mwingine unaomba mpaka unachoka. So we give up. Unasema kweli yupo Mungu kweli. So we need, wakati mwingine huwa tuna need vitu faster faster.
Faster, faster.
Faster faster. But unakuta
Oh, hatuendi na pace ya Mungu.
kwa sababu hatumjui.
Haya. Okay. Mbona tuna doubt Mungu? Mbona tuna doubt Mungu?
Mi nitaweza sema ni hiyo tu sasa, kukosa uaminifu. Tuseme tukiomba, tuseme saa hii naombea jambo fulani, kama ni mgonjwa niko naye hospitali ama nini, na kwa bahati mbaya huyu mgonjwa ameenda. Sasa unaona ni kama Mungu asikii maombi yangu. Sasa ndio maana ukiomba ingine unaona ni kama Mungu hatakujibu.
Lakini si anasema anajibu maombi yote hata kama itajibiwa ikiwa mbaya ama mzuri. Labda amejibu
Sasa unaona hiyo mbaya, sasa unaona hiyo mbaya, sisi hatuoni kama ni Mungu amejibu. Naona sasa mimi naomba na kuwa na tutasema sanction. Sasa hiyo nimeomba na ikue hivyo. Si unaona? Mi natakanga mambo positive,
positive.
Positive, yeah.
si negative. Sasa hii negative tunaona si ya Mungu, si Mungu amejibu. Ndio maana tuna doubt.
Haya. Mbona tuna doubt Mungu? Okay, ni kila mtu na perspective yake. Kila mtu na kwa nini wewe ukiomba una doubt Mungu? Naona ai, hapana.
Maybe ukikosa kujibiwa maombi yako. Una doubt. No?
Okay. Hiyo kukosa kujibiwa.
Labda umekaa na shida na huoni ikiisha. Labda unaweza sema ni kama Mungu.
Huyu mzee hata hataki kubadilika, hata nimeacha kuomba. Na nini sasa nashinda nikiombea mtu mzima?
Oh, only changes.
Huoni changes, badala yake inazidi, inakaa worse.
Only matokeo.
Kwanza ingine unaomba na inakuwa wazi. Kwa nini tuna doubt Mungu?
Kama ni mgonjwa anazidi kuwa gali, anakuwa
Na
Afya
mahututi kabisa.
anakufa hata.
inadhoofika zaidi.
Anaenda.
Hata yafa kabisa.
Mbona tuna doubt Mungu?
Labda hapo nyuma hajajibu maombi yangu ya kwanza vile nilivyokuwa natarajia. Tena jambo la pili, naomba nikifikiria maybe Mungu ananiona mimi mbaya sana, vile nimeomba sijaomba vizuri. Atanijibu kweli mimi kwanza ni mwenye dhambi?
Shetani sasa anakuanza kukuambia hapo kakitu. Si unakumbuka venye ulifanya?
Kweli atanisikiza vile nimeomba?
Si unaona eh?
Sijui kama atanijibu mimi ni mtu mbaya sana. Hiyo sasa.
So kuna ile concept ya shetani. Kuna topic ambayo katika maombi, by the way, topic ya maombi ni topic ambayo haiwezi isha. Ni venye siwezi pata nafasi tena.
Utapata.
Tapata.
Oh, amina. Mchungaji umesikia?
Amen.
Ni topic mkubwa ama a big topic. It is a wide topic. Kuna topic ambayo inasema Satan and prayers. Shetani anakuja, anajua unaombea mgonjwa, ata make sure atakumake doubt, na yule mgonjwa anapokufa utasema Mungu hakufanya nini?
Hakunisikia.
Kwa hivyo next time you won't believe that God anaweza fanya nini? Anaweza tenda nini? Anaweza ponya mwingine. Pia wakati mwingine vile ndugu amesema, shetani anakuja. Tuseme mimi Jennifer kuna kitu nilifanya. Nikafanya kitu mbaya na napoenda kuomba nasikia kasauti ingine. It is a stupid kasauti, sijui kanatokeanga wapi hapa. Kanakuja kanakwambia sasa hata ukiomba si unakumbuka tu venye ulifanya. Si unajua tu wewe hiyo haiwezi enda, hiyo haiwezi enda. Shetani huwa anajaribu kutu confuse kwa akili zetu. Eti tusifanye nini? Tusiombe kwa sababu Mungu sio mwaminifu. Kama Mungu, there is somewhere I was reading inasema shetani anapokuja kuku confuse kwa maombi, anakuambia ya kwamba unaona Mungu hakutusamea na tulimuomba msamaha. Sasa unafikiri wewe ndiye Mungu atakusamea? Hatakusamea. Shetani anakuja anakuconfuse. Na anapokuconfuse na yale maneno, unaingia box. Utakuwa unaenda kuomba katikati, ukifika katikati unasikia hiyo sauti, unakwama, maneno inapotea. Sijui kama mna experience hiyo. Maneno tu inapotea, unaisha nguvu. And as the day goes by, as the days go by, unaendelea kufifia katika kiroho. So shetani ako na part huwa ana play katika maombi. Jambo lingine ni lenye tumesema, unaona ya kwamba umeombea jambo fulani na limefanya nini? Limekaa ni kama imekaa sana. Let me give you an encouragement. Kitabu cha Samueli, First Samuel. Kuna huyu mama alikuwa anaitwa Hana. Hana alioleka akiwa mdogo. Na alipooleka akaoleka na mzee ambaye alimpenda sana. Alikuwa anaitwa nani? Elikana, si ndio? Elikana alikuwa anapenda bibi yake. Lakini wakakaa mwaka ya kwanza, wakafika miaka mingi sana bila mtoto. Lakini Mungu akatoa Penina kwenye alimtoa, sijui alimuoa wapi, akamleta kwa hii familia. Kumbuka Hana alikuwa amekaa almost, kwa sababu wazee wa kitambo walikuwa wanazaa hata wakiwa wa very old ages. So alikuwa amekaa, I assume alikuwa amekaa mpaka around 70 years bila mtoto. Lakini wakati Mungu anamletea, na kumbuka alikuwa bado anaomba.
Kwa sababu kama kuna kitu cha furaha mwanamke anapooleka ni mtoto. Kwanza jamii ya kitambo ilikuwa mtoto wa kijana. So Hana alikuwa anadhihakiwa wanapoenda kuchota maji. Anaambiwa wewe ni tasa, wewe ni nini? Yani all sort of things. Hana angerudi kwa nyumba kuomba. Just imagine, I want us to imagine now, eh? Hana aliomba kwa muda wa miaka 70 bila kujibiwa. Wewe umeomba miaka ngapi? Hata mwezi mbili haijaisha. Siku ya kwanza, ya pili, Mungu hajajibu, ya tatu tumechoka. Hana aliomba 70 years. Na kuongeza uchungu kwa uchungu, Mungu anamleta Penina. Analeta Penina kwa nini? Ama tunachukulianga Penina kama ni mtu mbaya sana. Bado Penina hakuwa mtu mbaya. Hapana. Mungu analeta Penina ili awe the force. Yaani nitaiita ni nini? The force ya kuforce Hana kuomba. Labda Hana alikuwa anaomba maombi vibaya. Labda Hana hakuwa ametilia mkazo maombi. Mungu analeta Penina kwa ile familia. Penina asubuhi na okay, some things I don't know how they happen. Penina anakuja immediately anapata mtoto mwingine. Hey, mwingine. Hey, Hana anaona. So Penina anaanza kudhihaki mwenzake. Lakini anapomdhihaki ndivyo Penina Hana na yeye anajua siri ni nini? Ni maombi. Anakimbia sasa kwa magoti, anakula magoti yake. Wapendwa, sometimes we need to pray. Literally praying. Ile kuomba.
Amen. Amen.
Sio kucheza na maombi. Tunaposikia ya kwamba eti Yesu alienda na Yesu anaomba mpaka jasho yake inakuwa mzito kama damu, hakuwa na mchezo pale. Tunaposikia ya kwamba Paulo anaomba mpaka malaika wanashuka chini wanakata minyororo, he was not in a joke. He was not in a joke. Tunaposikia Yohana anapewa ufunuo, usifikiri ufunuo alikuja kupewa kwa sababu alikuwa eti hey, alikuwa tu anachezea wokovu hivi, Alikuwa anachezea maombi hivi, alikuwa anaomba. So issue ya miaka, issue ya duration na Mungu. Duration ni sawa, itatufanya sisi tukufe moyo. Lakini tukikumbuka most of our patriarchs ama wale wazee wa imani walipokuwa wanaomba, na hao wamama wa imani hawakuomba siku moja. Mzee kama Abrahamu anapoambiwa na Mungu eti nitakupatia you will be the father of nations. In fact, Abraham alikufa bila kuona hizo nations zake. Na si bado alikuwa anamfuata Mungu? Alikuwa bado anamuomba Mungu. Abraham anaambiwa na Mungu, nitakupatia kijana wa your flesh. Abraham anakaa tu akiomba Mungu, akiamini Mungu. Na hakujua ni siku gani mpaka shetani anamuingia Sara, anaenda kumwambia sasa, kwa sababu Mungu ameamua utapata kijana na siuende na huyu house help. Yeye anaenda. Lakini Mungu hataki hivyo. Sara alikufa moyo. Jinsi venye tunakufa tu moyo. Tunakufa moyo tu. Tunasema sasa hii kitu ya kuombea siku tatu, wiki mzima, mwezi. Mama haujaomba kama Hana. Hana aliomba. Na imagine anaomba na baadaye anapeleka yule mtoto kanisani. Na baadaye Mungu anambariki na watoto.
Amen.
So tunapoangalia duration ya kuomba, tusimlimit Mungu. Let us not limit our God. Let him do according to his wishes. Kwa sababu hata kama nilikuwa naombea mgonjwa akakufa, labda Mungu aliona ya kwamba hata nikimwacha akae, hatasaidika kwa maisha yake. Afadhali aende. Labda kuna kitu unaombea alafu inakuja ina overturn tu.
Kuna kazi mzuri ulikuwa umepata tu pahali. Eh? Promising job inalipa 150,000. Inaenda tu hivyo hivyo. Mungu anaikubalisha ye.
Yes.
Na inapoenda, friends, let me tell you a true history, a true testimony. Mungu anapokubali kitu fulani kiende, hey, si anakufungulia milango ingine mizuri.
Amen.
Unasema wa, kwani Mungu anakuwa aje? So God, you are that faithful. Hmm? God is always faithful and he knows the desires of our hearts. Hata kabla hatujaenda kumpelekea hizo mambo zote, anakuwa anajua, lakini anataka kama yule mjane alivyokuwa anaenda kubembeleza yule judge, kuenda kumkumbusha ya kwamba judge, I need this haki, hii haki naitaka, hii haki yangu naitaka. Hmm? Vivyo hivyo ndivyo Mungu anatuambia anataka sisi Wakristo tuishi bila kukoma. Ndiposa tunaambiwa ukeshe. Kukesha sio maana yake sio you stay awake all the time. No, but be conscious. Roho yako iko aje na Mungu? Katika roho yako ni nini unawaza zaidi? Hmm? Unajua in our generation sahi hizi simu ndizo zimekuwa kila kitu. Every time you see any youth, hata sio any youth by the way, any family, utapata mzee wako ameingia kwa nyumba kwa simu, kwa kakiti iko pale kwa kona, bibi na yeye yuko kitchen kwa simu, wengine hata wanaweka earphones ile kamoja. Unashangaa watoto wataatendiwa na nani? Siingililii family life, pana, sio yangu leo. Lakini wakati mwingine ni nini tunawaza ndani ya mioyo yetu? Ni nini ambayo tumepatia kipaumbele? Hata Mungu anaweza taka kuja lakini akose pahali ya kukuja. Na kwani atakuja pahali imejawa na Facebook na WhatsApping na TikToking? Hmm? Sometimes we need to create space in our hearts for our God to work in us. Sijui kama kuna swali. Ilikuwa Bible study, sio mahubiri.
Mimi nina swali.
Swali kwa darasa, eh?
Eh,
Ah.
kuomba kwa kufunga macho inakuanga biblical?
Hmm?
Kuomba kwa kufunga macho ni biblical?
Haya, kuomba kwa kufunga macho ni biblical? Hmm? Ni biblical? Tufunge macho tuombe.
Si lazima mtu afunge macho akiomba. Juu prayers unajua unaweza ombea mahali popote, hadi ukitembea utaanza kufunga macho ati ni kuomba, no? Sasa tuliambiwa as long as you are praying, it's about mind, set up your mind. So the moment unafunga macho, maybe it's like kuavoid the distractions. Sa maybe uko mahali kuna distraction, so the moment unafunga macho, hiyo attention yote utakuwa umeitoa kwa maombi, but si biblical.
Mwingine? Asanti. Hiyo ni msomi. Mwingine? Ni biblical? Niongeze swali lingine juu ya hilo. Tunapaswa kuomba mara ngapi kwa siku? Danieli alikuwa anaomba mara tatu. Saa 3, saa 9, saa 6.
Mara tatu.
Saa 3, saa 6, saa 9. Tunapaswa kuomba ngapi? Okay, number 1. Is it biblical kufunga macho? Nataka tuongee. It is a Bible study.
Mainly ni hiyo distraction vile dada yetu amesema hapa, ni kwa especially where you are in an environment iko na physical activity from the surrounding mingi, ndio uweze kufocus kwa maombi, because when you pray to God you need to focus on that prayer. Yeah. So una avoid hiyo distraction.
Yeah.
So not really biblical, lakini ni hiyo avoidance. It's not biblical, but where there are people you need to close your eyes to avoid the distraction.
The distraction.
Ndio focus kwa maombi. Yeah. Even people now have come to know Wakiona mtu amefunga macho, they may not even disturb you.
You put your minds together.
But if you are where people are and you are like this, you are praying maybe in your heart, mtu atakuita na akuite na nguvu sana. So you may not be able to focus even on that prayer.
Okay.
Yeah.
Yeah. I think swali limejibika. Yeah. But still, there is this prayer that you can pray alone. As in alone, what do I mean by alone? Unaweza kuwa umekaa hapo tu unaomba. Unaona? Naambia Mungu, Mungu nisaidie. You see some things. So ndio tukasema ya kwamba prayer is the opening of the heart. Kufungua kwa moyo kwa Mungu kana kwamba kwa rafiki. Unapofikiria tu hivi na unasema ya kwamba Mungu, kuna hili jambo ambalo linanisumbua sana, nisaidie. Sina fees. Mungu, unajua hata nimekuja hapa kanisani na mtoto amefukuzwa kwa shule. Mungu nisaidie. You see, that is prayer. You know, your mind, your mindset pahali unaiweka. Lakini ukiwa in open airs, place kuna distractions, it's good to close the eyes.